Amekuwa mwalimu aliyetumikia taifa hili kwa uadilifu mkubwa mpaka akafika umri wake wa kustaafu. Lakini moja ya jambo lilomkuta kwenye maisha yake, mume wake alitangulia mbele za, kwa hiyo hapa alipo bibi ni mjane, lakini hajawahi kukata tamaa, hajawahi kujiona mnyonge akabaki nyumbani. Hata aliposikia kwamba wanawake wanakutana, naye akasema mimi natoka naenda kukutana na wanawake wenzangu. Na kubwa ambalo Mungu aliweka ndani yake, aliweka kujitamkia mema. Jana bibi nimuuliza, unatamani zawadi gani? Bibi akasema natamani. Tena mwanzo akaniambia sema, wewe ni chochote tu. Nikamwambia bibi hapana, niambie ambacho moyo wako unafanya nini? Akaniambia tena mwanangu chochote. Nikamwambia bibi wewe sema unataka nini? Akaniambia neno moja, nikitaka bajaji utanipa? Nikamwambia bibi umepata ulichofanya nini? Na wakati nakubali kumpa bibi bajaji, kwanza ilikuwa sijui bei yake. Nilikuwa nafikiri labda itakuwa kwenye milioni, pikipiki tunanunua milioni 2, 3 na nini. Nikajua tu bajaji inaweza kuwa kwenye milioni 5. Nikamtuma msaidizi wangu mmoja anaitwa John, hebu niangalizie bei ya bajaji. Akaja na bajaji bei ya milioni 11. Nikasema hapa, kwa kuwa bibi alitamka na mimi nikasema ndio, Mungu lazima athibitishe hayo maneno. Naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa NMB. Jana usiku nimekutana nao pale Clock Tower, wananiangalia pale nahangaika kupamba mji. Nikamwambia nimetoa ahadi kwa bibi yangu ya bajaji. Nataka bibi apate nini? Bajaji. Na nyinyi nimeona hapa mjini mnakopesha vijana pikipiki na nini. Nikamwambia naomba hata kwa mkopo mimi nitakuwa nalipa taratibu ili bibi yangu apate nini? Kwa hiyo walikubali ya kwamba wataniingiza kwenye orodha ya wadaiwa wa NMB ili bibi yangu apate nini? Lakini leo asubuhi wakapiga simu wakasema tunahangaika na bajaji. Mchana wakasema kwamba Makonda hatukudai, na sisi NMB tunatoa mchango wetu kwa bibi yetu kipenzi wa miaka 74 kama ambavyo ulitamka na ikawe. Kwa hiyo bajaji ya bibi hapa mpya, hata haijafungwa bado, hata haijafanya nini? Achana na wale watu wakwambia iko kwenye makaratasi. Bado iko kwenye boksi. Lakini pia bibi nilimwahidi ya kwamba atapata TV ili aangalie hotuba za daktari nani? Samia oye! Na penyewe hela mfukoni haikuwemo. Nikamwambia mtu mmoja, nenda kanitafutie TV huko. Akanitajia bei, nikamwambia naitaka. Akaniuliza Makonda unataka ya nini? Nikamwambia kuna bibi yangu kipenzi jana akafanya maajabu uwanjani, nataka nikampe. Akasema basi na mimi hiyo nitailipia, usilipie.
Mheshimiwa, nazidi natamani niendelee kukwambia ninakushukuru, ninakushukuru. Ninamshukuru Mama Samia pia kwa kutujali sisi kina mama. Nashukuru pia kwa kuwaeleza ndugu zangu, wanawake wenzangu, wazee, vijana wa umri wowote ule. Naomba upende michezo kwa sababu michezo inaondoa stress. Kama hutaweza kukimbia, unasema mimi mnene, mimi miguu inaniuma, na ukiendekeza miguu na shetani naye anasogea katika mwili wako.